Kwanza mkoa wa Arusha una changamoto kubwa sana ya mahusiano.
Mkoa wa Arusha.
Mkoa wa Arusha una changamoto kubwa sana kwa sababu wanawake wa Arusha wanawapenda wanaume wa uhuni.
Yaani wale wasela.
Wanaitwa wale wasela wadudu wale wanakazaga sana, maboshori makubwa, mabuti makubwa. Yaani Arusha ndo wanaume hao ndo wako in charge. Kwa sababu wale wanaume wanasemekana kwamba ni kwa sababu wanawake wa Arusha kwanza wenyewe ni wahuni. Wanaume wao ni wahuni. Kwa hiyo lifestyle lao lazima liende kihuni huni.
Kwa hata mazungumzo yao, yani lugha tuseme au muonekano.
Asubuhi lugha ndo mtihani sana.
Na sio wote, baadhi ya wanawake
Baadhi ya wanawake, sio wote, ni baadhi ya wanawake. Na wahuni wahuni na nini, lugha sasa kwenye lugha ndio inakuwa ni mtihani.
wanapenda sana wasela.
Mwanamke anaamka asubuhi kumtumia message mwanaume wake, oi. Mwanaume anamjibu ora vipi? Sasa Arusha hiyo oi imetokana na nini?
Arusha huko. Oi.
Mambo, ukimwambia mwanamke akikwambia mambo, mwanaume lazima arudishe tofauti. Ora mambo ni ya yechu yechu. Mwanamke akituma vizuri, mwanaume anajibu vibaya. Mwanaume akituma vizuri, mwanamke atajibu vibaya. Yaani lazima wapishane. Na mimi nikwambie ukweli Diva, mahusiano ya Arusha huwezi ukaanzisha mahusiano na mwanamke wa Arusha. 90% ya wanawake wa Arusha wanapenda wahuni. Hilo liko wazi na linajulikana kabisa. Nimejaribu kukaa kwenye vijio tofauti tofauti, Ngarenaro, Ngalimitedi, kila mahali. Yaani ndo lifestyle hiyo.
Okay.
Wanawake wa Arusha ni mtihani mkubwa sana.
Kwa yale mambo ya romantic, maua, sikumpeleka dina baby ampuna.
Ukimpelekea kwanza mwanamke wa Arusha anali maua atakucheka, utapigwa buti yani. Maua lazima yatupwe.
Kwa nini?
Lazima yatupwe. Mwanamke wa Arusha labda kitu kikubwa umemfanyia, umemchukua, umempandisha kwenye pikipiki, zile trampa zile zinapiga kelele. Umeenda naye labda klabu kwenye kelele, mmefurahi, mmerudi, mmeenda labda kuogelea. Tena kuogelea yenyewe sio swimming pool, duluti mtoni, unaogelea mtoni.
Lavidavi.